Wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni yule yule Sauti Sera ambaye wanapenda kuwaletea habari na hoja mbalimbali zinazoendelea mtandaoni. Of course, unajua wengi mnatafuta sana Instagram na bado tunazifuatilia akaunti zetu. Head office wamesema wanafanya investigation na wakigundua kwamba tulichoripotiwa ni tumesingiziwa, basi akaunti hizo zitaweza kurudi, kwa sababu watu wengine wanahisi kwamba ni swala zima la Mheshimiwa Rais tuliloripoti ndio limesababisha akaunti zetu ziende, lakini mkumbuke tu kwamba hiyo habari haikuwa ya uongo. Mheshimiwa Rais yuko kwenye hali ambayo sio nzuri, na sidhani uwezo wa Mheshimiwa Rais kupona ni tupe asilimia 0.005, yani kupona ni haita, sijui, yani kwa miujiza, lakini unajua bwana, wanasema miujiza hutokea. Kuna kile kitu ambacho mtu hawezi kukitegemea. Kama Ommy Dimpoz aliweza kupona na alikuwa na hali mbaya sana, basi Mheshimiwa Rais anaweza akapona, lakini asilimia ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba tuiache hiyo topic kwa sasa mpaka peji zetu zitakaporudi ili tuweze kujiachia kule. Lakini tumefurahi kuona kwamba mnaendelea kutusupport na tumeweza kufika 20,000 subscribers, na pia tumeshapewa update za kwamba rais ajaye Tanzania atakuwa ni Mama Samia na pia atakuwa na makamu wake ambaye ni Chenge. Lakini tuachane na hizo story kwa sasa, tunaomba tuendelee na umbea ambao umefanya leo tuliripoti hii story. Story ya leo bwana inahusu Meghan Markle na Piers Morgan. Kwa watu msiomjua, Piers Morgan ni tunamuita bully, ni ripota fulani ambaye ni very outspoken. Sasa huyu bwana walikuwa wanaripoti kuhusu interview. Wote mnajua kwamba Meghan Markle alifanya interview na Oprah Winfrey na aliweza kuongea vitu vingi sana. Kitu kikubwa katika vyote ambavyo aliongea kinamuumiza kila mtu mweusi, ambapo alisema kwamba familia ya Queen ilikuwa inakuwa na wasiwasi kwamba mtoto atatoka rangi gani, kwamba je, mtoto atakuwa so dark. Kwa hiyo hiyo ni racist comment na ni kitu fulani ambacho kilikuwa kimemuumiza sana Meghan, na vitu vingi vilitokea. Ameelezea kwenye hiyo interview, ameelezea jinsi watu walivyoenda kumlipa babake mzazi pesa ili aweze kufanya interview, aweze kumcrush, watu walivyolipa dada yake pesa. Ameelezea jinsi familia ya Queen ilivyokuwa inamtreat mpaka akafikia hatua ya kutaka kujiua, na ameelezea vitu vingi sana. Na kwa upande wa Harry, yeye alisema kwamba amekuwa disappointed kwa sababu baba yake ni kama alimtelekeza, na wakati baba yake anajua kabisa kwamba the same situation ili happen kwa Princess Diana. Kwa hiyo Harry alisema yeye ameamua kutoka mapema, yeye asije akamkuta alimkuta mama yake. Kwa hiyo hiyo ndio kila kitu alichokuwa ameeleza. Ameeleza vitu vingi sana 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 na wameweza kuiexpose familia ya mfalme. Lakini kwa upande mwingine, huyu Piers Morgan yeye aliweza kuongea live kabisa kwenye TV kwa sababu I don't believe any word kwa Meghan alichokisema. Sikiza hii part. Kusema hiyo kitu akapata backlash kutoka kwa watu wengi sana, kwa sababu ni mtu ame open up kuhusu suicidal thought. Huyu ni mtu mkubwa sana kutoka kwenye Palace family. Maana yake ni kwamba Piers Morgan ameingilia swala zima la mental health. Yaani mtu anapoamua ku speak out, waga wana encourage mtu mwenye suicidal thought aweze ku speak out, lakini kwa upande wa huyu Piers Morgan alikuwa anajaribu kumcrush Meghan. Kwa hiyo katika kumcrush imekuwa imemuaffect yeye, kwa sababu tumeona kwamba ripota mwenzie ambaye ni Alex aliweza kumbana sana Piers Morgan kwenye another discussion ambayo kama debate, na alivyobanwa sana Piers Morgan alipanic na akaweza kutoka kwenye kipindi. Tazama hii video.
Has she said anything about you since she cut you off? I don't think she has, but yet you continue to trash her.
Okay, I'm done with this.
No, no, no.
Sorry, no, sorry.
Oh, do you know what? That's pathetic.
You could trash me, mate, but not my Oprah.
Tumeona kwamba Alex amemuuliza maswali mazuri, maswali yenye point.
No, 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 no.
Anasema kwamba huamini chochote, fine, huamini, lakini where are you living in palace? Yaani mtu ameelezea experience yake. Kama ameelezea experience yake, ulitakiwa kubalance story, sio kuanza kuropoka tu vitu ulivyoropoka. Kwa baada ya kuwa ameambiwa vitu kama hivyo, tuliona kwamba Piers Morgan ameweza kutoka, lakini mwisho wa siku ITV wameweza kutangaza kwamba Piers Morgan anaondoka ITV. Kumbuka kwamba Piers Morgan amefanya kazi na ITV more than 6 years, lakini wamesema kwamba anaondoka. Na chanzo cha Piers Morgan kuondoka ITV ni kwamba of course watasema kwamba ameondoka kwa sababu ya kashfa, lakini kashfa nzima ya mental illness awareness, kwa sababu kuna kampeni ambayo imesambaa UK nzima kwamba kama una feel uko down, kama una feel uko depressed, kama una feel uko sad, kama una feel any situation, speak out. Ni kampeni ya kusaidia watu wenye mental illness. Kwa hiyo charity mbalimbali, vyama vya watu wenye mental issues, yani kila sehemu wametoa ripoti yao na wakawa wanasema kwamba what Piers Morgan did ni ina misrepresent ITV, wana stand for what. Kwa hiyo imebidi ITV wamlet him go. Kwa hiyo good news ni kwamba mtu alikuwa Mbuli sana Piers Morgan ameweza kufukuzwa ITV na anaondoka ITV for good, na jana ilikuwa ndio mwisho kabisa wa kipindi chake. Ni skando fulani ambayo ina trend sana, yani sasa hivi ukiingia YouTube ukaweka Piers Morgan ndo umbea wote unao trend. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa Morgan, rafiki yake mwenyewe alifanya interview, yeye anasema kwamba wame feel free tangu wamefanya hiyo interview, kwa sababu hii masuala ya kubaniwa kwamba huwezi kuongea na media, huwezi kufanya hiki kufanya hiki, hawana tena, now they are living. Alafu kwa upande wa Harry, yeye aliweza kusema kwamba baba yake na kaka yake wako trapped, yani hiyo system kama vile imewa trap, they can't do anything for themselves and they are not living. Tukumbuke pia kulikuwa kuna scandal ambao alisema kwamba Meghan alimbully Kate mpaka Kate akalia, lakini Meghan ameweza kuongea na Oprah akasema kwamba that was not true, that thing actually happened to her, kwamba Kate ndo aliweza kumbully Meghan mpaka Meghan akalia, na baadaye Kate aliweza kumwomba Meghan msamaha na akamtumia mpaka maua. Anasema that day Kate alikuwa na hasira zake huko, kwa zile moods alimletea Meghan, lakini anasema kwamba sio yeye ndo alimfanya Kate akalia, bali Kate ndo alimfanya Meghan akalia, lakini story imeelezewa tofauti. Ni vitu fulani vina trend sana, lakini ni kitu kimesikitisha. Na kwa upande wa Queen, yeye ameweza ku issue official statement baada ya hii interview. Yeye amesema kwamba wataweza kuisolve hii issue private. Anasema kwamba amesikitika kwamba mjukuu wake ambaye ni Harry na Meghan wameenda through that situation, na atahakikisha kwamba anawasaidia na wanadili na hii kitu private. Na upande wa William jana aliweza kuonekana out for the first time, na aliulizwa kuhusu hiyo scandal ya racist, alijibu statement moja tu, "We are not racist family." Na akaulizwa vipi umeshaongea na kaka yako, akasema not yet, akimaanisha kwamba muda wowote wataongea. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kutakuwa na events kubwa sana UK na Harry itabidi travel kuja UK. One of the event itakuwa ni kutengeneza statue ya Mama Princess Diana, mama mzazi Harry na William, ambapo itakuwa inaonyesha kwamba Diana anafikisha miaka 60, na pia kutakuwa kuna birthday ya mume wa Queen ambaye anatimiza miaka 100 japo yuko hospitali. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea. Tunataka tuone kama Harry ataweza kuja kumuona kaka yake na je, watasolve issue zao or not. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kumwombea kama yote. Bye bye, mimi na sign out.